Nyingine najiuliza una uzuri wa namna gani na nashindwa pata jibu.
Chid Benz ni jina maarufu miongoni mwa wasanii wa hip hop nchini na aina yake ya kufokafoka imekuwa kivutio kiasi cha kujizolea umaarufu uliomfanya kushirikisha wasanii wengi katika nyimbo zake na hata yeye kushirikishwa, lakini taratibu ukali wake ukaanza kupungua.
Ukiwepo wewe ndio chanzo cha kunipoza nafsi yangu inapopata majaribu. Na kuamini
Matumizi ya dawa za kulevya yakitajwa kuwa sababu, ila kwa sasa mambo ni shwari, tabasamu limerejea kwa Chid Benz wa sasa, sio yule wa zamani.
maisha ni kitu ambacho kinaweza kumfanya mtu akahama upande mmoja akahamia upande mwingine. Kwa hiyo kama unavyohama katika kazi yako, unahamia katika maisha ambayo sio kazi yako, maisha ambayo umeyatengeneza ndio unaangukia huko. Kwa hiyo ni maisha, lakini tukiendelea kupeana support na msaada kama hivi watu wanaweza kusogea. Lakini pia maisha sio sababu sana, ni jinsi tu ya mtu mwenyewe ambaye anaweza akaingia kwenye masuala haya kwa vitu kwa njia tofauti tofauti mbalimbali. Kwa hiyo ni kukaa mbali tu, lakini maisha ndo haswa yanasababisha matatizo mengi ya kutokea.
Dawa gani za kulevya zilizomtoa katika reli Chid Benz?
Haswa mimi nilikuwa natumia heroin. Mimi nimetumia kwa muda mrefu, kwa miaka mingi, na nilikuwa mtu ambaye na maisha yangu na nilikuwa nimefika mbali sana. Najiona niko sawa sasa hivi, lakini bado ningekuwa sawa zaidi. Kwa hiyo kuna namna ambavyo yameniathiri na kuna namna ambavyo yametingisha maisha yangu ambayo naishi. Kwa hiyo nawaasa wengine, kwa sababu huwezi kujua kama unaweza kupata bahati kama hii. Huwezi kujua kama utapata chance kama hii. Mimi nimepata na niwe mfano kwa wengine, wao wenyewe wanaweza wakaamua kufanya maamuzi na kwa salama.
Moja ya njia nzuri ya kukabiliana ni kutokubali kuyarudia yaliyochangia anguko lako.
Kwenda sehemu ambazo nilikuwa napataga ni kwenda kutafuta ugonjwa tena. Si umenielewa? Nitajitahidi kukaa sehemu safi na sehemu salama.
Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya, Aretas Lyimo, ni miongoni mwa watu waliokuwa msaada kwa Chid Benz.
Kwa hiyo atakapoingia tena kwenye matumizi ya dawa, tutahakikisha kwamba sasa tutachukua hatua, lakini pia tutahakikisha kwamba tunamtafutia pia watu wa kuweza kumsaidia aweze kupata kazi mbalimbali za kufanya mtaani ili kuendelea kukuza kipato chake, ili kuhakikisha kwamba harudi tena kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Lakini sasa hivi tunaleta gari ya kisasa, studio inayotembea, ambayo sasa tutatumia wasanii akiwemo Chid Benz katika kuhakikisha kwamba tunatoa elimu mtaani. Na wasanii tunawaomba waache makundirika.
Mpaka sasa hivi Chid Benz hali mnaomuona nayo, kuna wengi wanazua, mara sio kapewa dawa, mara sio amepewa vidonge vya kumnenepesha. Si kweli. Hali mnayomuona nayo ndugu yetu Chidi ni kwa sababu tu haingizi sumu yoyote katika mwili wake. Kwa hiyo afya imeweza kujitengeneza upya na kurejea katika hali yake ya kawaida.
Usije nichukia, najua mimi ni mzembe, mengi napuuzia. Usiniache niende, siku nzuri njia, nivute nije kwako goti kukupigia. Najua unisahau, bado uko nami, I believe that, hata napokuwa njiani. Mengi unasafisha na kunitoa gizani, wasipendi kukosea na mshutumu shetani. Thanks, nashukuru.